Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 29 hii tarehe mwezi wa 3 2024, siku ya Ijumaa, ambapo kesho wataalamu wa afya, madaktari bingwa mkoani Dodoma ambao ni Waislamu wapatao 200 watatibu zaidi ya watu 1,200 kwenye kambi maalum ambayo watatoa huduma hizo bure kwenye kata ya Mpunguzi, kilomita 30 kuelekea Iringa kutoka Dodoma. Akizungumza mapema leo Ijumaa, mratibu wa zoezi hilo Alhaj Salum Sejal Mukarram amesema kwamba kila kitu mpaka sasa kimekwisha kamilika na kwamba kesho madaktari hao mapema watapiga kambi hapo ambapo huduma hizo bure kuanzia ushauri, madawa pamoja na operation zitatolewa.
Malengo yake ni kwenda kuwafikia wale watu maskini ambao hawana uwezo wa kupata tiba kwa haraka. Tunawapitia na kuwatibu kwa magonjwa yote walionayo, na wale ambao tayari inashindikana kuwatibu pale pale, basi tunaangalia uwezekano kuwapa referral kwenda kwenye hospitali zingine, na tunawahudumia kwa ile gharama ambayo tunaweza sisi kufanya. Na matibabu hayo kwa ujumla wake ni bure, hayana gharama yote, kuanzia dawa mpaka matibabu yote yanayofanyika.
Alhaj Salum Ibn Seja amesema huduma hizi hutolewa kwa watu wa jinsia zote, umri wowote ule, na watu wa dini zote kutokea kokote pale humo nchini Tanzania.
Hata mategemeo yetu ni kutibu karibu wagonjwa 1,200, lakini madaktari tunao jumla wote tuko grupu ya watu 200 na manesi na wasaidizi na wauguzi na watu wa maabara. Hili jambo ni la msingi kwa mtu ambaye ana uwezo wa kuchangia au kushiriki nasi. Tunawakaribisha wafanyabiashara kuwa nasi kwenye hili jambo, sababu ni jambo ambalo linahudumia jamii kwa ujumla, sababu jamii yetu tayari ina matatizo mengi, na tusitegemee serikali sana kufanya kila jambo ambalo na sisi tunalo uwezo wa kufanya hili jambo kwa nafasi zetu tulizo nazo.
Alhaji Salum Ibn Seja amesema kwamba zoezi hili ni adhimu kwa sababu kwa dini ya Kiislamu afya ya binadamu, afya ya wanyama, afya ya mazingira ni muhimu sana.
Ni kweli Uislamu umejali sana uzima kwa watu, na sisi ndio tunatekeleza hilo kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu uzima ndio unaofanya wafanye kila jambo lio sawa sawa.
Alhaji Salum Ibn Seja ambaye ni mratibu wa zoezi hili adhim amesema tayari madawa, vifaa vya kupimia na madaktari hao bingwa tayari wamekwisha jitayarisha. Akawataka wote wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya waelekee hapo, anasema wakiwa wameshajiandaa tayari kundi hilo kufanya operesheni zaidi ya 300 za macho na operesheni nyingine, lakini akasema zoezi hilo limefadhiliwa na wengi ambao ni lazima awashukuru.
Kwa kweli kwa ujumla niwashukuru sana wafadhili tulio nao wanaotusaidia na kuwashukuru sana madaktari wanaojitolea bure, kwa sababu mtu anaacha kazi yake anakuja kufanya kazi ya bure. Ni jambo la kuwashukuru sana wauguzi na watu wengine wote ambao wanaojitolea kwa namna moja ama nyingine. Tunashukuru kwa serikali inatuunga mkono. Mfano kama hili jambo tumeshirikiana na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini ndugu Alhaji Sheikh Mweri, ndio tuko naye anatupa sapoti kubwa sana kwenye hili jambo kusema ule kweli.
Zoezi hili adhimu ambalo hufanyika kila mwaka kama ibada na sadaka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan limefanyika kwa hisani kubwa na uratibu mkuu wa Tanzania Muslim Professionals Association, kwa ufupi TAMPRO, na kwa kushirikiana kikamilifu na ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Ibn Mbwana, lakini Pasina kusahau Victory Bookshop ya Dodoma, karibu kabisa na Nyerere Square, lakini pasina kusahau Chef Sili Restaurant pamoja na Mwambao Restaurant. Lakini wengine ambao wameshiriki katika zoezi hili adhim ni Darul Muslimin ya jijini Dodoma, pasina kusahau wahisani wakubwa ambao ni bank ambayo ni ya watu wa Zanzibar, People's Bank of Zanzibar, chini ya akaunti ya Ikhlas. Kutoka Dodoma ni wako ndugu yako mtumishi wako mtiifu Harith Othman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva Albolisi Iranjiyi Ubayudiyi Usongwiyi Unjeji wal Wasinduwiyi Alqadiri Al-Azhari wa shukran.